Kaunti zenu hali ilivyo katika mazingira si ya kuridhisha. Wengi wenu mmekuwa mkilalamika kwamba taka imetapakaa kila mahali. Wakati wa mvua, wengi wenu mnalalamika kwamba maji taka yanapita kila mahali, yanawakosesha raha, na ndiposa tunataka kulijadili swala hili leo, hasa wakati huu ambapo kumekuwa kukinyesha katika sehemu nyingi nchini, kumekuwepo malalamiko mengi, kuna majumba ambayo yamekuwa yakibomolewa katika sehemu mbalimbali, kuna harakati nyingi ambazo zimewekwa kuhusu uhifadhi wa mazingira. Swala hili ndilo tunataka kulijadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, tukikuuliza wewe binafsi unaridhika na hali ya mazingira ilivyo katika kaunti yako? Je, unaridhika na hali ya mazingira ilivyo katika kaunti yako? Tuelekezee kauli zako, tueleze ni kaunti gani, nini ambacho hakikuridhishi kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNnews, kutumia hashtag jukwaa la KTN. Leo studioni tuko naye Daktari John Chumo ambaye ni katibu katika kamati inayohusika katika kushughulikia malalamiko kuhusu mazingira, na atakuwa akitueleza mengi zaidi. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante sana Madam Zubeda.
Naam, ni kaunti gani kututajia tu juu juu ambazo zimeorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo mazingira ni machafu zaidi?
Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi hii niseme asante kwa kuwa umenipatia nafasi hii niwe hapa. Nikianza kusema ya kwamba kaunti gani ni chafu haitakuwa sawa kwa vile kuna issues au kama zile issues ambazo zimetokana na maneno ya mazingira. Kuna counties ambayo tumeona au tumeambiwa kwamba iko na shida ya taka na zingine wamekata miti sana. So kwa hivyo hatuwezi sema ni kani ndio chafu sana na ile ingine, lakini tukisema ya kwamba tukienda kwa maneno ya taka au zile solid waste katika makaunti, ndio nitasema kama vile for example Nairobi huwa ni wa kwanza na Mombasa na Kisumu
Naam. Naam. Kwa mambo ya
maneno ya solid waste management ambazo zimekuwa shida kabisa.
naam, na tutakuwa tukiangazia zaidi hali ilivyo na jinsi ambavyo mnashughulikia malalamiko haya ambayo mnayapokea kutoka kwa raia. Na iwapo una malalamiko yoyote, mgeni yuko hapa studioni atakuwa akiyanakili hayo malalamiko na kuyashughulikia. Kwa hivyo tutafungua pia laini zetu za simu upate kuwasiliana nasi. Lakini kwanza, mtazamaji, tuanze kwa kuangazia taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, ambapo mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE umeanza rasmi hii leo kama ilivyopangwa, huku zaidi ya watahiniwa 600,000 wakifanya mtihani huo. Maafisa wakuu serikalini walikuwa katika kaunti tofauti ili kushuhudia shehena zilizokuwa na makaratasi ya mitihani zikifunguliwa. Waziri wa Elimu Amina Mohamed alikuwa katika kaunti ya Mombasa, huku mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini KNEC George Magoha akiwa katika kaunti ya Busia.
The issue of papers circulating in the social media in the past that as examination papers, I think now that they have seen the first paper, which is the mathematics paper one, the nation should know that the paper did not leak. And I think they should take cue and encourage their children. And the teachers should also encourage their children. Let me warn very firmly. There are certain schools across the nation which we know are trying to do certain strange things. Let them not dare, because we are present on the ground. They may not see us, but we are present on the ground. And if you make a choice, like I said the other time, to do something that is going to cost you dearly, then the consequences are yours. Otherwise, the process has started well, and I have no reason to doubt that it is not going to continue to proceed in that manner.
Swala la mimba za mapema linaonekana kuwa kero kubwa. Waziri wa Elimu Amina Mohamed amesema kwamba wizara yake imeanzisha mikakati ya kubuni sera ya kukabiliana na tatizo hilo. Akizungumza mapema hii leo kabla ya kuanza kwa mtihani wa KCSE katika kaunti ya Mombasa, Amina amesema serikali haitakaa kimya, kwani iwapo hali haitarekebishwa kwa sasa litaathiri elimu na wanafunzi wengi wa kike.
Many, right? And today we've also had, yesterday we had an incident in Wajir where a teacher has been arrested, right? So it's something that's happening right across the country.
Other agencies have carried out, and you probably had that in the news. They have reported on this. We have agreed that we'll all work together. I've put a team at the ministry together to start the exercise, and along the way we'll bring everybody in. We are working on a policy as government on teenage pregnancies, pregnancies in schools, and we'll roll it out at an appropriate time. But I think it's really sad, and I was just urging everybody when I spoke last and appealing that we really protect these children, right? If we have this crisis today, it just means that our country is not going to be in safe hands going forward. We are also telling these children, that we're irresponsible as adults, because in most cases it's adults that are doing this to the children. So we're being very, very irresponsible. Rape is rape in any language, right? Defilement is defilement in any language. It's a crime, and I think the law will take its course. Yeah, whenever a culprit is found, the law will take its course. I also said that we are going to follow up and see whether we can actually identify who carried out these criminal acts and deal with them. Yeah. So it's something, I think it's a conversation that we must have as a country. We must have this conversation. We cannot bury our heads in the sand. It's happening to our children, it's happening to our sisters, it's happening to even our young brothers, right? We are not going to let it go.
Tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC imesema iko tayari kumchukulia hatua mwalimu yeyote atakayepatikana kuhusika katika mimba za mapema kwa wanafunzi. Akizungumza mjini Nyeri, afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Nancy Macharia amesema ongezeko la visa vya mimba za mapema kwa wasichana wa shule ni sharti likabiliwe. Itakumbukwa kwamba takriban watahiniwa 9 waliokamilisha mtihani wa darasa la 8 KCPE juma lililopita walijifungua wakati wa kipindi cha mtihani, huku wengine wakiwa wajawazito.
We can't be left out if these pregnancies involve teachers. If you go to the Kenya Gazette today, you'll find that actually we have gazetted some teachers who are involved in what we call canon knowledge cases. It involves pupil-teacher relations. And once you are gazetted, you cannot teach in Kenya, you cannot teach anywhere else where TSC will be asked to give some kind of confidential information about you. And so, yes, we shall be involved when the ministry is through with its investigations. Then they will give us their findings. And if there are any teachers that are involved, then of course we shall have no option but to have the teachers dismissed. Like I said, we can't allow anyone to play around with the lives of our children. This is our future. If we don't take care of our future, where are we as a country?
Bila shaka ni swala pana, swala nyeti ambalo linahitaji kujadiliwa na suluhu ya haraka kupatikana kabla ya kitumbua kuzidi kuingia mchanga. Lakini licha ya changamoto hizi zote, tunawatakia watahiniwa wote kila la heri kwenye mtihani. Uchukuzi hapa jijini Nairobi ulitatizwa leo kutokana na operesheni ya polisi kwa magari ya usafiri wa umma, wahudumu wakitakiwa kuzingatia sheria za mishuki, anavyoarifu Nicholas Wambua.
Hiyo sheria wameleta kwa barabara ni sisi zinatengeneza zikuje tu, mimi nao niko sawa.
Utepetevu wa madereva ni kutokana na ile hongo wanapeana barabarani kwa hao polisi wa traffic. Ndio maana sasa madereva wajali, wanaendesha magari tu vile wanataka.
On the government side, it gave us until the 12th, but it came earlier. Is it going to release our vehicles so that we can put them in order before that 12th that was given? Or are we going to be on the receiving end?
Chuki rules mimi naona zikuje, na wale wajakatia ni time, muda ndio kidogo wamepewa, na wajakataa waweke kwa gari.
Kesi ya mauaji ya aliyekuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Meru Evans Njoroge imetajwa hii leo katika mahakama ya Meru, huku ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 17 mwezi Disemba. Mshukiwa Liki Maina ambaye ni afisa wa polisi wa utawala katika kambi ya polisi ya Miathene alifanyiwa uchunguzi wa kiakili katika hospitali ya Meru Level 5. Maina aliachiliwa mwezi Julai kwa dhamana. Marehemu Evans Njoroge mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa katika mwaka wake wa mwisho alipigwa risasi tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu katika eneo la Tigania Magharibi wakati wa maandamano ya wanafunzi ya kupinga hatua ya chuo hicho kuongeza karo.
Calling from accused Persons, the name is IPOA. So the documents we have say, in fact, one says the suspect is called IPOA. The other says, is all the other materials before the court. This is why I decided to file a formal application so that I may present that to court. The accused person is called IPOA. So what we have is a confusion, a total confusion from IPOA and not from the DPP. My application, the replying affidavit is drawn and filed by IPOA. I don't have a single affidavit filed by the DPP. And what we are saying is that it is unconstitutional for the
Jopo la majaji watano limeanza kusikiza kesi ya ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka inayomwandama naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Jaji mkuu David Maraga alibuni jopo hilo baada ya kesi hiyo kuwasilishwa kwake kufuatia ombi la kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Katika ombi lake, kiongozi wa mashtaka alisema kesi ya Mwilu inazua masuala mazito ya kikatiba na inahitaji kusikizwa na majaji zaidi ya mmoja. Majaji Chacha Mwita, Mumbi Ngugi, William Musyoka, Francis Tuiyott na Helen Omondi watasikiza kesi hiyo. Jaji Philomena Mwilu ambaye alikamatwa tarehe 28 mwezi Agosti na kufikishwa mahakamani anapinga hatua ya kumfungulia mashtaka kuhusiana na madai ya ukwepaji kulipa kodi na kutoa rushwa.
And we need to sign responses. For the interest of getting this matter moving, we would want that to be done within the shortest time possible, and we would direct.
Mwanariadha bingwa duniani David Rudisha ameanzisha kampeni ya upanzi wa miche ya bambu katika vyanzo vya mto Mara ambao unakumbwa na hatari ya kukauka kutokana na uharibifu wa misitu. Rudisha amewaongoza wanariadha wenzake kwenye shughuli hiyo kupanda miche hiyo katika eneo la chemichemi ya msitu wa Kiptunga. Rudisha amedokeza kwamba ni wajibu wa kila Mkenya kuhakikisha kuwa misitu yetu inahifadhiwa kwa manufaa ya mazingira bora, ambayo anasema ni chanzo cha mapato kupitia utalii.
Na sikuwa na haraka.
But tuliona jambo hili ni muhimu, na pia sisi tuko na jukumu ya kuweza kufika mahali hapa na kusema pia sisi kama wanariadha tunatambua umuhimu wa kuhifadhi mazingira.
Tuna strategies tofauti au tuna mipango tofauti. Ya kwanza ni upanzi wa miti, na sio sisi tunafanya peke yetu, tunatumia CFA, Community Forest Association ya Kiptunga, ambayo tunashirikiana pamoja na washikadau wengine ili kwamba kupanda miti katika ile borderline au ile area ya swamp.
Ni.